Ebana, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana. Hii hapa hivi ni 7 Media. Ebana, leo nipo na inspiration story, story ambayo ni hamasa hata kwa watu wengine ambao tayari wamekwisha fanikiwa. Kuna huyu jamaa anaitwa McLamin Coach kutoka Nigeria. Yeye amekuwa akisaidia watu wengi katika mitaa ya Abuja. Akiona mtu ana uhitaji basi anamsaidia katika namna ambayo ni kubwa kwelikweli. Kuna hii video ambayo ameiposti kupitia kwenye TikTok yake ikimwonyesha kijana aliyekuwa pembeni ya barabara kwenye magari ambayo yapo kwenye foreni akijaribu kuomba pesa awalau hata ya chakula aweze kula, lakini hakuweza kufanikiwa kupata pesa kutoka kwa watu ambao walikuwa akiwaomba wakati ule. Baadaye akatoka akaenda pembeni kidogo ya barabara. Sasa kulikuwa na msingi fulani hivi ambao unashikilia yale mabango makubwa ya barabarani, mnaita mabillboard. Akafika akakaa pale, muone, baadaye akapitiwa na usingizi akalala pale. Baada ya muda mfupi anaonekana huyu jamaa sasa ambaye anaitwa McLamin Coach akija na kikontena kidogo cha chakula pamoja na chupa mbili za maji ya kunywa. Akafika pale akamwamsha yule kijana, wakaongea kidogo, baadaye akamnawisha ili kijana aweze kula chakula ambacho yule jamaa amekuja nacho. Kitu cha kushangaza zaidi sio kwamba kijana alikula chakula kile peke yake, lakini hata jamaa aliyemletea alianza kula naye kile chakula. Wakala pale, baadaye akamnawisha, na baada ya kumaliza pale wakaondoka wote. Kijana huyu alikuwa amevaa mavazi machafu sana, lakini jamaa alimuingiza kwenye gari lake vile vile bila hata kuhofia labda angechafua. Akaondoka naye akampeleka kwenye duka la mavazi. Akafika pale akachagua nguo, baadaye kijana akaenda akaoga na akarudi amevalia yale mavazi ambayo amenunuliwa. Alipendeza sana, akawa tofauti na vile ambavyo tumemuona alivyokuwa kule barabarani. Sasa baada ya pale wakaondoka wakaenda wakanunua baadhi ya vitu vidogo vidogo kama tishu na vitu vingine. Wakarudi pale pale alipokuwa kijana akiomba msaada, na wakaanza kuuza vile vitu kwenye magari ambayo yapo kwenye foreni. Cha kushangaza zaidi sio kwamba kijana alianza kuuza vile vitu peke yake, lakini mshikaji alimsaidia, yani wakawa wanauza vile vitu kwenye magari pale, na ilikuwa ni kitu cha kitofauti sana, hauwezi tegemea. Walipomaliza kuuza baadhi ya vitu, walirudi pale walipokuwa wakila muda ule, na mshikaji alitoa baadhi ya pesa akamkabidhi yule kijana ili aweze kuendelea kujikwamua na kujiendesha mwenyewe bila kutegemea msaada wa mtu. Unaweza ukaona kitu ambacho alikifanya. Wakati mwingine unapokuwa unamsaidia mtu, usimsaidie leo tu ili kesho aendelee kupata tabu kuomba kwa watu wengine. Ukiamua kumsaidia mtu, msaidie ili kesho asiombe msaada, na atakapofanikiwa na yeye aje kusaidia watu wengine katika namna ambayo yeye alisaidiwa. Kwa kufanya hivi itaondoa sana watu ambao wanahitaji misaada katika mitaa mbalimbali, sio tu huko Abuja Nigeria, na hata katika mataifa mengine kama nchini kwetu Tanzania. Una maoni gani kuhusiana na hii video? Umewahi kumsaidia mtu katika namna hii ambayo mshikaji alimsaidia huyu kijana? Tuwekee kwenye comment na utuambie pia umejifunza nini kwenye video hii. Mimi naitwa Brans TZ, hii hapa hivi ni 7 Media, mpaka wakati mwingine.